Wa msikiti kazi yake ni kuswalisha, hajali mambo ya dawa. Maamuma wenyewe hawamwamshi imamu. Unajua imamu anapokuwa hai katika msikiti wowote ule, hiyo msikiti itakuwa hai, na imamu anapokuwa amelala, basi msikiti mzima utalala. Lakini huenda ikawa imamu amelala na maamuma wako hai, hiyo msikiti pia itakuwa hai. Maana yake watamuamsha yule imamu na watawaleta mashehe, wataiboresha mambo ya dawa na mengineo. Lakini imamu amelala na maamuma pia wamelala, basi dawa itakufa sehemu kama hiyo. Na ndio matatizo mengi itawakumba Waislamu katika njia moja au nyingine, na watu wengi watazidi kupotea. Sasa jambo la suluhisho katika kuweza kuboresha dawa, ya kwanza ni tufungue misikiti na mimbari ya Ijumaa ifunguliwe milango yake. Mimbari ya Ijumaa hii, kama kuna silaha ambayo Waislamu wako naye ni hii mimbari. Hii ni jukwaa aloiasisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si jukwaa ya mwanasiasa anayepanda jukwani kuwadanganya raia. Hapana, aloianzisha hii mimbar ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lao inatumika sawasawa hii mimbar hii Waislamu kwa wiki mara moja tu, sisi Waislamu tutakuwa mbali sana. Tutakuwa mbali kielimu, kiumoja, kimsimamo, kinguvu, kimapenzi, tutakuwa mbali sana. Lakini leo malasafu shadid, katika misikiti nyingi, illa man rahima Allah, hii mimbari ya Ijumaa imetiwa minyororo, haina haki ya kufanya kazi iliyokusudiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimbari hii katika misikiti nyingi haifanyi kazi yake, ila misikiti michache sana, misikiti michache sana. Ndio unaona leo watu wamefadhilisha katika mimbari nyingi za Ijumaa, watu wameanzisha pre khutbah. Wanazuoni wanasema kwamba hii pre khutbah ambaye kabla khatibu au ni imam kupanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa, kwanza anaitafsiri ile khutba yake chini, anatafsiri, anazungumza mawaidha nusu saa anatoa, alafu baadaye anapanda juu ya mimbar, inaadhiniwa,